Swali limefahamika. Mwenyekiti mwenza, naomba mwalimu aje kutoa majibu ya swali hilo.
Asante mwenyekiti mwenza. Sema maswali hiyo kama sio 4 in 1 ni 3 in 1. Yapo tumeletewa mzigo wa maswali.
Chagua jawabu moja.
Yaani mzigo wa maswali kwa maana ya wingi wa maswali, sio uzito wa maswali.
Chagua unaloweza mwenyekiti.
Kwa maana ya uzito ni vyepesi tu. Kwa hiyo mimi na uhakika na timu yangu. Hata angekuwa 20 anajibiwa yote.
Karibu.
Haina wasiwasi. Mwalimu Damiani, tafadhali njoo ujibu. Nafikiri umesikia vizuri maswali yaliyokaulizwa.
Naam, nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata nafasi ya kujibu swali ambalo lina sehemu A, B na C. Yesu alifunga ili ajaribiwe na Ibilisi. Sisi tunafunga ili tujaribiwe na nani? Sisi wanafunzi wa nani mpaka tufunge siku 40, wakati wanafunzi wa Yesu walishindwa kufunga? Yesu ametuamrisha tufunge siku ngapi na tunazifunga fungaje kwa mujibu wa maandiko? Kwa haya ni maswali ambayo ndugu yetu kule ametuuliza. Lakini Biblia inatuagiza Mathayo 11:29 tujifunze kwa Yesu. Yesu alifunga, ndio maana na sisi tunafunga kwa sababu ya kujifunza kwake yeye. Lakini alisema mwili ulazi, roho ilazi, lakini mwili udhaifu. Yesu alikuwa na nguvu si za kibinadamu, nguvu za kiungu. Ndio maana aliweza kuhimili siku 40 bila kula chochote wala kunywa chochote kwa siku zote 40. Sasa sisi tunafunga kwa tafsiri ya funga ambayo wataalamu wameitoa hapa. Kufunga ni kujinyima, kuacha aidha kula, kunywa, starehe mbalimbali, hata kutozungumza. Mmetoa tafsiri, Mariam alifunga kwa mujibu wa Qur'ani, lakini hakufunga kula, alitikisa mtende, akanywa maji, ila alifunga kuongea. Na hili linakubalika na Waislamu. Sasa unaporudi kwa Wakristo kuwalazimisha wakae siku 40 bila kula chochote, kunywa chochote, wakati wewe ulitoa tafsiri ya kufunga si kuacha kula na kunywa tu, hata kukaa kimya. Kwa Wakristo wanafunga siku 40 kwa njia mbalimbali. Kuna wanaoamudu kujinyima, mchana wanajinyima, jioni wanakula kidogo, wanaendelea na funga siku zote 40. Funga ya Mkristo hakuna kufuturu, ni kujinyima kwa siku zote 40, unakuwa ndani ya funga, ila kuna masaa unajinyima kidogo kwa udhaifu wa mwili, kuna masaa unapata kikombe cha kahawa kidogo, funga inaendelea. Mariamu alikula tende na maji akafunga kutoongea, na funga yake ilikuwa sahihi, na hii ni Qur'ani. Kwa sisi Wakristo tunamfuata Yesu, ni wanafunzi wa Yesu. Lakini hoja ya msingi hapa imewekwa bado, nafikiri baadaye mtakuja kutuambia Muhammad mpaka anakufa katika uhai wake wote kwa mujibu wa Qur'an, hatuoni sehemu yoyote alifunga hata sekunde tu. Tunaona kuna fil amri, anaamrishwa awaambie watu wafunge. Yesu andiko lipo amefunga, Musa andiko lipo amefunga, ila Muhammad hakuna andiko amefunga. Kuna agizo kapewa yeye awaambie watu wafunge. Sasa sijui kama kai kufunga hata sekunde tu kwa mujibu wa Qur'an. Kwa mimi sioni sababu ya kuandika wala kutoa maelezo mengi sana, ila mmetusaidia. Andiko la Mathayo 17:14, masuala ya imani iambatanayo na kufunga. Sasa Warumi 10:17 mkasome hapo, inasema al-imani sababahu asmahu al-asmau jabi kalimati limasihi, ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bila neno la Kristo imani yako ni batili. Mungu awabariki.
Asante sana Mwalimu Damiani Moses Sikunyingi Ndimbo kwa majibu mazuri kabisa. Mwenyekiti, kama nilivyosema, tunachukua yote na kuyajibu, na mwalimu ameyajibu kama ambavyo mmesikia. Je, kuna nyongeza? Nyongeza na ije.
Asante mwalimu Shabani Muhoro, swali la nyongeza, karibu.
Raha sana wallahi. Sasa kwa jambo la kwanza, huyu bwana akanifurahisha katika kufurahisha kwake, ameonyesha jinsi gani kwamba hawezi kufunga siku 40. Hapa hadharani umeonyesha wazi siku 40 wewe uziwezi. Na ndio maana kwa mifano wewe unajua wakati mwingine unapiga kahawa kidogo. Yaani maana saa 6 mchana wewe unapiga na kahawa wewe. Sasa hii funga hii kafundisha nani? Sasa hii funga saa 6 mchana upige kahawa? Wewe tumekuuliza swali kutokana na maandiko ya Bwana Yesu. Nyinyi si wanafunzi wa Yesu? Nyinyi si mnasema mnafuata mafundisho ya Yesu? Kafunga 40 ile jaribio na Ibilisi akafunga siku 40. Wewe ukasema ya kwamba siku 40 kafunga kwa sababu yeye Yesu mwili ni dhaifu, lakini Yesu alikuwa na nguvu ya Mungu. Haya, na Musa naye alifunga siku 40 je? Maana Musa naye kafunga siku 40 mchana na usiku. Na huyu kwa imani yenu nyewe mnaamini sio Mungu au sijui vipi? Na Elia pia kafunga siku 40. Hao wote walikuwa binadamu wamefunga siku 40. Hapa nataka mtuambie nyinyi mnafunga siku ngapi kwa mafundisho ya Yesu sehemu gani? Hiyo imekosekana. Maana swali langu ni vipengele vitatu, lakini hiki umekimbia hicho. Mnafunga kwa utaratibu upi? Kama utaratibu ule wa Yesu siku 40. Mnaelewa vizuri bwana? Mchana usiku nyie mnazifunga nyie, kuweni wa kweli. Umesema huwezi, na maana wewe hufungi. Na ndio wale aliyosema Yesu, nyinyi ni wapungufu wa imani. Mngekuwa na imani ya kweli kiasi cha kwamba imani yenu ambayo iwe punje ya haradali, mngekuwa na uwezo wa kuambia mlima toka nenda sehemu nyingine. Kwa hivyo wewe haufungi, umeonyesha kwamba oh, mimi ninafunga, lakini hata sisi tuliokuwa hapa tumefunga, lakini kufunga yetu sisi huwa tunapiga magharibi ikifika tunakula. Sasa hii magharibi mnakula ndo kama Waislamu sasa, si ndio mmalizie swaumu tu mfunge, tatizo liko wapi? Waamuzi anasema ya kwamba walikuwa wanafunga asubuhi, jioni wanakula. Hiyo ni Waamuzi 20:26. Wanapiga saumu, jioni wanakula. Nyinyi mnatakiwa mpige 40 siku. Kwa nini hamfungi siku 40 mchana usiku wakati nyinyi wanafunzi wa Yesu? Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili, nyinyi nimeuliza wanafunzi wa Yesu mwenyewe kathibitisha Yesu wale hawafungi. Na kama ikiwa kweli funga hii ya kufunga siku 40 Yesu kaiamuru sehemu fungeni, wapi wanafunzi wa Yesu waliifunga hii funga siku 40? Nimetaka hilo, imekosekana. La mwisho kabisa ni kwamba suala la saumu litabaki pale pale tu kwetu Waislamu. Karibuni kwenye Uislamu, fungeni kuanzia ile alfajiri mpaka jioni, mwe mnakula. Jadilianeni tu, lakini mwe mnafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni. Swali langu libaki pale pale, mnafunga nyinyi siku 40, kuweni wa kweli ili mwe wanafunzi wa Yesu. Pili, mmenielewa vizuri bana, utaratibu huo kufunga siku 40. Yesu kasema wanafunzi walikuwa wafungi, ndio maana akasema imani yenu ndogo. Ili nyinyi mwe na imani nyinyi, mfano wanafunzi wa Yesu, nyinyi Wakristo nyinyi mliokuwa pale, tuelezeni ili muwe na imani mfano wale wanafunzi wa Bwana Yesu. Wapi Yesu katoa maelekezo fungeni siku 40 ili nyinyi mnafunga? Na kama mfungi, njooni kwenye Uislamu, jambo liko wazi, tufunge pamoja, tuache mambo kula kula kahawa haya inshallah.
Asante mwenyekiti mwenza, karibu.
Kabla sijachukua mwenyekiti, inawezekana muuliza swali kama na maelezo mengi mpaka akajichanganya. Sasa hivi anamalizia kusema wapi Yesu katoa maelekezo ufunge siku 40, wakati maswali yake ya mwanzo yalikuwa tofauti na hivyo. Sasa sijui tulichukuliwe hilo ndo la nyongeza au namna gani? Labda tuweke vizuri sawa hapa. Wakati mwingine maelezo mengi yanakuchanganya mwenyewe.
Maswali yalikuwa hivyo hivyo, kwa hivyo yeye ajibu kadiri alivyoelewa.
Asante sana Mwalimu Damiani.
Jambo la kwanza, msomaji nitafutie 6:16 Mathayo. Hakuna andiko Yesu amesema wanafunzi wake walikuwa hawafungi. Bali Kawalaumu na kawahimiza mambo mengine ili yatendeke, lazima ufunge na uombe, sio tu kirahisi rahisi.
Naam.
Na sisi tunahimizwa hivyo. Alafu jambo la pili, sisi tunafunga siku 40 kama Yesu. Kwa tafsiri ya swaumu ni kujinyima. Kwa hiyo katika siku zote 40 kabla ya Pasaka watu wanafunga kujinyima mambo mbalimbali. Kuna wanaomudu kutokula wala kunywa mchana wote. Kuna ambao hawawezi kukaa siku nzima bila kula, wanafunga hao. Wanafunga nini? Wanakula chakula, lakini wanafunga uovu, wanafunga dhambi. Kwa funga ya Kikristo ina falsafa pana tofauti na funga ya Kiislamu ya masaa 12. Funga ya Wakristo ni masaa 24. Yaani ukifika wakati wa Kwaresima ni siku zote 40 mtu amefunga, haina kufuturu. Masaa 12 ya mchana ukimudu kujinyima kula, usiku ukila kidogo hujafuturu kwetu. Funga inaendelea siku 40. Hiyo ndio falsafa ya funga ya Kikristo. Ukisikia mtu amefunga siku 3 mchana na usiku siku 3, haina kufungulia mpaka siku ya 3. Anaweza akanywa maziwa glass kidogo kwa sababu ya udhaifu wa kibinadamu, kwa aliyefunga siku 3 huyo, lakini hana kufuturu. Neno kufuturu hamna hapo mpaka amalize. Hebu soma Mathayo 6:16.
Nitasoma kitabu cha Mathayo, mstari Mathayo 6:16.
Naam.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ubarikiwe.
Tena mfungapo
Yesu anatuambia sisi mnapofunga
msiwe kama wanafiki
tusiwe kama wanafiki
wenye uso wa kukunjamana,
wenye uso wa kukunjamana. Kwa Mkristo akifunga hatakiwi yawe matangazo.
maana ujumbu.
Yaani wewe huna haja ya mimi kujua leo nimefunga au la, si kazi yako wewe. Mimi nikifunga ni mahusiano yangu mimi na Yesu, mimi na Mungu. Isaya 58:6.
Isaya
58:6 Isaya.
58:6. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Naam.
Inasema hivi 58:6.
Ndio.
Inasema, je, swaumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walionewa, na kwamba kuacha huru walionewa, na kwamba mvunje kila nira, kamba za nira.
Je? Ndio. Ehe. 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 Inatosha. Kwa kuna Mkristo anafunga siku 40 kwa lazima, lakini anakula chakula, ila hela yake yote anayopata mwezi huo anapeleka kwa yatima, kwa wajane, wasiojiweza, masikini. Funga, yupo ndani ya funga huyo. Kwa funga yenu na yetu tofauti. Ninyi mnafunga tu masaa 12, hamfungi siku 30 wala siku 29, sababu siku ni masaa 24. Ninyi mnafunga masaa 12 ya mchana, usiku hamfungi, mnakula usiku kucha. Tofauti na Wakristo. Mkristo hana kufuturu mpaka siku 40 ziishe. Na funga yetu ni pana. Kuna kufunga kutokana na hitaji, novena, nia, malengo. Kuna kufunga siku 3, kuna wiki, siku 7. Mnakubaliana kanisa, bwana tufunge wiki moja kwa ajili ya jambo fulani. Sisi jana tumefunga siku nzima kwa ajili ya mdahalo huu. Haikuwa kwa lazima, bali kwa lazima ni kipindi tu maalum kabla ya Pasaka. Mkristo anaweza kufunga mwezi wowote nje ya kwa lazima, siku yoyote anafunga, lakini funga yake ni ya kiroho zaidi, sio ya kimwili. Yesu alikuwa na nguvu zote kubwa, roho na mwili, ndio maana alihimili. Sisi ni sehemu, ametupatia sehemu ya ukuu wake, tunafanya kwa nafasi, yeye anamudu kila kitu. Kwa hiyo niwaombe tu baadaye hapo mtusaidie, wenda na mimi leo nikaungana na nyie mkinipatia tu aya Muhammad alifunga kwa mujibu wa Qur'ani, japo sekunde chache. Mungu awabariki.
Asante sana Mwalimu Damiani kwa majibu mazuri kabisa ambayo ninaamini kabisa hata wanaofuatilia online wanafarijika na wanaelewa. Nikiwa napitia pitia comment hapa, wanasifu sana mdahalo huu na wakisifu wanenaji. Safi sana. Injili inahubiriwa ulimwengu mzima kupitia online TV na kadhalika. Mwenyekiti, ninaleta swali. Uko tayari?
Karibu mwenyekiti mwenza kwa swali, uliza.
Naomba mwalimu yule timekeeper wetu. Sasa mimi nitakuwa timekeeper sasa hivi na kuangalizia wewe muda, kwa sababu na wewe una hamu ya kuuliza swali.
Haya, naona na walimu wa reserve hapo. Asante, karibu.
Asante.
Naam, asante mwenyekiti kwa nafasi hii ya kuweza kujadili swali. Naam. Mada kubwa hapa ni kuhusu saumu. Ingawaje mpelekaji wa mada alitenganisha maneno mawili haya, akasema saumu na kufunga. Akasema Pilingu, hapana, neno siamu ni Kiarabu, Swahili maana yake funga. Kwa ukisema funga ya saumu maana yake ni funga ya funga. Kama unavyosikia kwamba sikukuu ya Idi, maana yake Idi Kiarabu, Swahili sikukuu, maana yake siku ya sikukuu. Kunaposema funga ya saumu maana yake tunazungumzia funga ya funga, kwa sababu saumu maana yake ni Kiarabu, Swahili maana yake funga. Hoja ilikuja hapa kuhusu mwezi wa Ramadhani. Kia anayezungumza akisikia mwezi wa 9 anaupa Ramadhani, kwamba hawakafunga mwezi wa 9 wanaupa Ramadhani. Yaani kwa mfano leo sisi leo ikifika mwezi wa Septemba, kwa mawazo ya Bwana nasema Ramadhani, hali ya kuwa Ramadhani yao ni mwezi wa 4. Hebu nisomee hiyo 2 aya 185 Qur'an, alafu mze swali hapa.
Ngapi?
2:185 Qur'an, sura ya pili aya 185 iliyojengewa swali.
Naam.
2:185 ambayo ilijengewa swali.
2:185 Surati Bakara.
Ndio. Aha.
Inasema hivi 2:185.
Ndio. Sawa, nisomee hiyo aya hapo alafu nipeleke swali, kwa sababu hoja hapa ni kuhusu mwezi wa Ramadhani. Yaani imekuwa ni shida kubwa kila anazungumza hapa. Akisema mwezi wa 9, hiyo Ramadhani hiyo. Hebu soma hiyo aya.
Naam. Inasema kitabu hiki nitasoma kama kilivyoandikwa.
Ndio.
Mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani.
Aha. Ndio. Hawa wanaambiwa hapo sio Watanzania, sio Wayahudi wala sio watu wengine, isipokuwa ni hawa Waarabu ambao nao pia wana miezi yao. Wanaambiwa mwezi huu mnaambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Ikatoka andiko walipiga mbiu ya kufunga mwezi wa 9, tukaambiwa na Ramadhani. Swali langu dogo tu, kwa kuwa Waislamu mnatarajia kufunga mwaka huu mnafunga, sijajua mnafunga lini. Sasa hii tujue kwamba kila mwezi wa 9 unakuwa ni Ramadhani. Huu ni mwezi wa 4. Je, mtaifunga mwezi wa 9 Septemba ili kila mwezi wa 9 iwe Ramadhani? Kwamba huu ni mwezi wa 4 kwetu sisi, tunasema ni mwezi wa 4 kwetu. Sasa ili kila mwezi wa 9 uwe ni Ramadhani, ninyi Waislamu mwaka huu mtafunga mwezi wa 9 ambao ni Septemba kwetu, au mtafunga mwezi wa 4 ambao mwezi wa 4 kwetu sisi, kwa wale Waarabu ni Ramadhani mwezi wa 9 kwao? Mkisahau kitu hilo, kwamba ili ionekane kila mwezi wa 9 ni mwezi wa Ramadhani. Sisi tunapozungumza nyinyi hapa, manake sio Waarabu, sisi Wabongo hapa. Je, mtafunga mwezi wa 9 wa sisi kama Watanzania, au mtafunga mwezi wa 4 Kitanzania hali ya kuwa Kiarabu ni mwezi wa 9? Asante mwenyekiti.
Haya, mimi sina cha kuongeza. Mwenyekiti, karibu kwa majibu.
Naam. Asante sana kwa swali hilo, na moja kwa moja tunakuletea mwalimu Dr. Rashid Omari Pilingu kwa majibu fasaha kabisa. Karibu Dr. Pilingu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ameuliza swali limeeleweka kabisa kwamba kule katika ile Yeremia imetaja mwezi wa 9 na Qurani inasema mwezi huo mlioambiwa kufunga ni mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo anauliza, je, mtafunga mwezi wa 9 kwa maana ya Septemba au mtafunga wa 4 kwa maana ya Ramadhani? Nimeshaelewa sawa. Sasa jibu lake ni rahisi sana kwamba wakati tuliposoma kule kwenye Biblia mwezi wa 9, mwezi wa 9 ule kwenye Biblia kwanza uelewe sio Septemba. Ni mwezi wa kuandama. Yaani kutoka kuandama ni mwezi wa 9. Kwa sababu miezi waliokuwa wakihesabu ukisoma kwenye Agano la Kale yote Ni miezi ya kuandama. Mwezi umeandama sikukuu, mwezi umeandama mbiu ya kufunga. Kwa hiyo mwezi wa tisa toka kuandama, ambapo mwezi wa tisa toka kuandama kwa majina ya wale wanaweza wakawaliita labda Abibu, Nisani, Toyota, lakini mwezi wa tisa toka kuandama ndio hii sisi huku ni Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa nne huu ambao tulionao ni Septemba, sio wa kuandama huu. Huu ni mwezi Aprili, ni miezi tu ya kupangilia. Aprili ni Aprili, maana yake kufungua. Kwa hiyo ni miezi ambayo sio ya kuandama, na hakuna mwezi Januari, Februari ukaandama tukasema hiyo ni Januari, ikaandama hiyo ni Februari. Hii ni miezi Februari, March. Leo tuko kwenye mwezi wa nne. Wayahudi walifunga mwezi wa tisa wa kuandama, sio mwezi wa tisa Januari, Februari. Na sisi tunafunga mwezi wa Ramadhani ambao ni wa kuandama. Kutoka kuandama ni mwezi wa tisa. Wa kwanza ni Muharami, ukiandama tena Safar, alafu Rabiul Awal, Rabiul Thani, Jumada al-Awwal, Jumada Thani, Rajabu, Shaaban, Ramadhani. Kwa hiyo ikishafika mwezi wa kuandama wa tisa ndio sisi tutafunga ambao ndio Ramadhani. Na ule Yeremia 36 soma.
Naam. 36:9 kitabu cha Yeremia tunairudia tena. Hii leo imetawala. Mheshimiwa imetawala hii kwa sababu ni mwezi wa 9, mwezi wa kufunga Ramadhan. Naam. Inasema basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndio. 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 Simama. Kwa hiyo huu mwezi wa tisa huu haikuwa huko kwa sababu hiyo tarehe ya huyo Yeremia, hii kalenda ya Gregory bado. Kwa sababu huyu Gregory ni papa huyu. Huyu ni papa wa nane ambaye ndio aliopokea huu mpango wa kalenda mpya kutoka kwenye kamati ya ule mpangilio wao wa kuweka zile kalenda katika mtaguso. Sasa upapa ulianza lini? Upapa ulianza baada ya Yesu. Yesu kashaondoka mwaka wa 300 na AD. Yesu hayupo, ndio inaanza mambo ya upapa. Sasa papa wa nane ndio aliyoweka katika huo mtaguso, akaweka nini? Kalenda inayoitwa Gregory, ambayo ndio tunapata Januari, Februari, March. Ikifika mwezi wa tisa ni Septemba. Lakini kabla ya papa, huko nyuma ukihesabu miezi kwa kuandama, kwa mujibu wa maandiko, kalenda ilikuwa ni mwezi kuandama. Na sisi hapa tunafunga mwezi kuandama wa tisa. Kwa hiyo hatufungi sisi mwezi wa nne wa Papa Gregory. Tunafunga mwezi wa nne wa Ramadhani wa kuandama. Asante.
Asante Dr. Pilingu, nadhani mwenyekiti mwenza amesikia na walimu wake. Tunafunga mwezi wa tisa mwandamo. Karibu mwenyekiti
Asante
kwa swali la nyongeza.
kwa sababu yupo aliyeuliza, naomba nimkaribishe.
Mwenyekiti, nashukuru hawa jamaa wamegeuka tena sasa hivi wanasema ni mwezi wa kuandama. Lakini katika mwanzo wa hoja neno kuandama ilikuwa hakuna. Imetoka aya hapa, mwezi wa mfunge ni mwezi wa Ramadhani. Biblia ikisema mwezi wa tisa nakimbilia kule kule Ramadhani hii. Na swali la kuja alipouliza, mnakubali kwamba walifunga Ramadhani sawa na jina la mwezi wa Kiislamu? Ndio imekuja hapo kwamba maana Ramadhani hii ni jina la mwezi wa Kiislamu, shahru Ramadhani, maana yake atumia Waislamu. Kwa ukiona kwa Wayahudi mwezi wa tisa maana yake ni Ramadhani. Nikatolea mfano leo sisi kusema Septemba maana yake mwezi wa tisa. Basi Ramadhani, hapana bwana, hapana, itakuwa hivyo. Hii ni bwana Pilingu ndugu yangu. Rudia aya msomaji hiyo.
2.
Nimesoma sana Qur'an. Wakati mara kwanza mnatoa aya hii, haya mkayazungumza hayo. Sasa inakuja wewe hii Diego kalenda hii ya papa, hii Ramadhani ya Wayahudi.
Naam. Ni
Hii Ramadhani ya Wayahudi. Ukitoa Yeremia anasema Ramadhani hii. Sasa kujiuliza, Kama Yeremia Ramadhani hakuna, haja Muhammad imeingia Ramadhani, mnafosi muende huko. Ai, hii Gigori mnaikataa tena, muikubali yenyewe.
Mbona yenyewe
Yaani kwa Wayahudi Ramadhani hakuna, ila kwa sababu nyinyi Ramadhani mmekuwa nayo mnaishika, tuame nayo kule kule kule.
mmekuwa nayo
Tukija huku hapana, hii hapana. Sasa hii ya Wayahudi, soma hiyo aya.
Ramadhani
Mwezi huu mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani
Hawa wanaambia Waislamu Ramadhani.
ni mwezi wa
ambao imeteremshwa katika mwezi huu hii Qur'ani.
Nini? Asante sana. Mkasema hivi, hawa walifunga maana Ramadhani, mkaipa jina Ramadhani mwezi ule wa 9, na hii pia Septemba pia muite pia Ramadhani, muipe jina hilo hilo, msigeuke hivyo hivyo kwamba kila mwezi wa 9 muipe jina Ramadhani, yaani msigeuke. Hii kwa Wayahudi wasema si ilikuwa ni Abibu Ramadhani, sio jambo dogo tu, kwa kuwa hoja yenu hapa ni kuhusu mwezi wa Ramadhani wa 9. Hii neno kuandama pilingu, hiyo Yeremia haijaandika malizo kwa wakaandama. Uje toa aya kwamba wakaandama akafunga. Uje toa hiyo aya. Swali lako nataka ulijibu. Kwa kuwa mmekomaa kwamba kila pakiitwa mwezi wa 9 nyinyi mnaipatika jina Ramadhani. Sasa ionekane kwamba kila unapoitwa
Kila mwezi Ramadhani mwaka huu mnakwenda kufunga. Mnafunga nini? Mnafunga saumu mnafunga Ramadhani.
Ramadhani ama mnafunga
Ili ionekane kwamba kila mwezi wa 9 Ramadhani,
9 inakuwa ni Ramadhani. Waislamu mnafunga la Septemba nini?
achana jina la
Mwezi wa 9. Sio sasa mwezi wa 9. Hii ni jina. Je, mtafunga mwezi wa 9 au mtafunga mwezi wa 4 ambao ni Ramadhani kwa Wayahudi?
Hiyo Septemba wanaisema Septemba.
Kwa huku sisi ni mwezi wa 4
Zamani kwa Wayahudi ndio mwezi wa kwanza, lakini sasa hivi ni Septemba.
kwa mjibu wa Waarabu.
Kwa mwezi wa 9 wao ndio mwezi wa kwanza wa mwaka.
Haya, asante sana. Mwenyekiti mwenza, nafikiri mmesikia vizuri na kama nilivyosema na wafuatiliaji wetu wanasikia, tunaangalia komenti zao hapa. Safi sana kwenu.
Haya, mwenyekiti mwenza, nashukuru, na bila kupoteza muda tunarudi kwa mwalimu Dr. Pilingu. Karibu.
Asante sana. Mimi nadhani ndugu yangu Shiliwa, sio lazima ukubali vile, mtu mzima sio eh? Hata ukiweka tu ishara ya kuelewa inatosha, kwa sababu unachokazana hapa, unakazana kitu ambacho unajua. Tunapozungumza mwezi wa tisa, huu mwezi wa tisa katika kalenda hii ya Papa Gregory, lakini kabla yake hii kalenda yenyewe ya Papa Gregory imeanza mwaka 1500. Hii tunapozungumza leo mwaka 1500 ndio ilianza hii kalenda ya Papa Gregory. Lakini kabla hii Papa Gregory, nyuma yake kulikuwa na kalenda ya Julius. Umeshafahamu? Kwa hiyo kama utazungumza vitu vya miaka 1500 alafu una convert kwa wakati wa Yeremia, kipindi hicho watu walikuwa wakihesabu miezi yote kwa kuandama. Nielewe hivyo rafiki yangu. Otherwise wewe ungetoa maandiko hapa, kwamba huu mwezi wa tisa huu Septemba pia inaandama, basi sisi Waislamu tungeita Ramadhani tu kama ingekuwa inaandama. Lakini nataka kukufahamisha kwamba hii kalenda yako ya Januari Februari imeanza 1500 juzi tu. Kabla yake kulikuwa na kalenda ya Papa Julius. Sasa msomaji wangu, hebu nisomee Walawi 23:24, nisomee hapo chini kwenye sherehe yake ili aone kalenda walikuwa wakihesabu vipi.
Naam.
Walikuwa wakihesabu kwa kupanga kwenye karatasi Januari Februari, au walikuwa wakiangalia nini kujua mwezi huu umeingia au umetoka?
Naam, hapa tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura 23 aya 24, sherehe yake hapa katika kitabu hiki cha Mambo ya Walawi. Sherehe inasema hivi: siku ya kwanza ya mwezi
Ehe. Siku ya kwanza ya mwezi ni vipi?
ilikuwa ni siku ya mwezi mwandamo.
Ehe. Unaona, Biblia inatuambia hivyo. Siku ya kwanza ya mwezi, yani ukisikia tarehe moja imeingia ujue ni kuandama. Ikija mwezi wa tisa, siku ya kwanza imeingia leo, mwezi tarehe moja leo, mwezi wa ngapi? Wa tisa, ujue ni kuandama kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo kila tarehe ya kwanza ya mwezi inapoingia ilikuwa inaangaliwa mwandamo. Kwa hiyo tarehe zilikuwa ni kwa mwandamo. Kwa hiyo Biblia iliposema ilipofika mwezi wa tisa Inamaanisha mwezi wa tisa huko hesabu gani? Kwa mujibu wa maandiko ni mwandamo.
Je, tuiangalie hii Septemba no?
Hebu tuiangalie Septemba. Kwa mujibu wa mwinjilisti pale amesema huu mwezi wa tisa, huu mwezi wa 4 Aprili, si ndio? Ikifika mwezi wa tisa ni nini? Septemba. Je, kibiblia huko zamani hiyo Septemba ni mwezi wa ngapi? Hebu nisomee hapo chini hapo hapo mbele.
Inasema kalenda hiyo yataja kama sikukuu siku ya kwanza ya mwezi wa saba. Zamani sana, zamani sana walianza mwaka mpya na mwezi huo, yaani katikati ya mwezi wetu huu Septemba
Septemba. Kwa hiyo kishafika Septemba ndio mwaka umefanyeje?
umeanza kwa
Mwaka ukianza mwezi unaanza si mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tarehe 1 imeingia, lakini kwa kipindi hicho unaitwa nini?
Septemba.
Septemba. Lakini alipokuja Papa Gregory akaona Septemba ni mwezi wa ngapi? Wa tisa. Lakini kalenda sahihi iliyokuwa ikihesabiwa kipindi hicho, kila tarehe 1 ya mwezi mpya inahesabiwa kwa mujibu wa nini? Mwandamo. Kwa hiyo si tukisema kwamba huu mwezi mwandamo, bwana, imefika mwezi wa tisa, ina maana kwa kalenda hii hapa hii ya kuhesabu kuandama, mwezi wa tisa ni Ramadhani. Sasa usikasirike kusikia Ramadhani jina la Kiislamu, ya hiyo wewe isikuumize sana rafiki yangu.
Takbir.
Kuna ubaya gani kwani wewe ukiwa Muislamu, eh? Hebu ingia kwanza uone raha huko kwenye Uislamu, kuna raha sana. Nyinyi mnafunga Kwaresima, eh? Kwaresima maana yake kama tutaenda kilugha, Kwaresima ni neno la Kilatini. Kilatini, Kifaransa, Kiportugali, ni lugha ambazo zina uwiano. Umeona? Kwaresima ni siku ya 40. Sio siku 40 kama hivi. Ni siku ya 40. Wafaransa wasema 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Kwa hiyo 40 ndio siku 40. 40 jours, siku 40. Lakini siku ya 40 ni Kwaresmo. Kwa Kifaransa Kwaresmo, kwa Kilatini Kwaresma.